Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
Wamekuwa ni msaada sana kwetu, wamekuwa wakituongoza baba. Kuna wakati mwingine tunakuwa tunashindwa kama vijana, lakini kupitia mzee Joel na kamati nzima ya wazee wa kanisa wanaoongoza idara ya uinjilisti tumekuwa tunasimama imara. Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina kuna mtu anifahamu?
Hatukufahamu.
Amen. Kwa majina naitwa Azori Maganza, ni mhandisi by professional, ni mhandisi kwa taaluma, lakini pia namtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kabla sijamleta mhubiri wa leo, nilikuwa nataka tusome andiko moja dogo tu kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 23, tutaanza na ule mstari wa 39. Luka Mtakatifu sura ya 23 na tutaanza na mstari wa 39. Naamini wote tumeshafika. Tutasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe huogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali yule hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, zingatia huo mstari wa 42, 43. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Mtakatifu, Mungu Baba wa rehema, tunakuja tena mbele zako, tunajisogeza kwa ajili ya kula na kunywa katika kiti chako cha enzi. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, tazama mbele yako kuna wajoli wako, kuna watoto wako ambao wamesogea mbele zako ili waweze kupata kile chakula cha uzima kutoka kwako, kama yule Msamaria alipomwambia Yesu kwamba unaniambia unipe maji, akasema nakupa maji ambayo ukiyanywa utapata kiu tena. Jehova, ukawapa watoto wako na watu wako waliosogea mbele zako chakula cha uzima ambacho kitakuwa ni msaada katika maisha yao kuanzia leo, na ikawa alama katika maisha yao kwamba katika wiki ile ya uinjilisti iliyoanza tarehe 25 mwezi wa 11 kuna jambo jipya lilikuwa kutokea katika maisha yao. Naomba machache kupitia jina la Bwana Yesu Kristo alikuwa Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Hili andiko binafsi linanikumbusha jambo moja. Nakumbuka nishawahi kushuhudia katika ibada ya, nilikuwa nadhani nilikuwa katika mkesha wa Ijumaa moja, nikawahi kushuhudia kitu kimoja ambacho nadhani kinaweza kikawajenga na wengine. Nilipokuwa kijana mdogo, nilikuwa nadhani na miaka 8 mpaka 9, nikawa nimeanza shule ya msingi, na wakati huo babangu alikuwa ameshafariki, kwa nikawa naishi na mama tu na wadogo zangu wengine. Sasa nilipokuwa naishi pale darasani kwetu tulikuwa kama watoto 28 darasani, na mamangu alikuwa ni mwalimu, tena alikuwa ni mwalimu wa taaluma na alikuwa ni mwalimu wa sayansi. Kwa hiyo ilikuwa inategemewa kwamba anaweza akawa kabla ya kuwasaidia watoto wengine akawa ni msaada zaidi kwangu mimi binafsi. Sasa akawa anashangaa, mama alikuwa ananiambia kwamba kati ya watoto wake wote aliowazaa alikuwa anaamini kama mimi ni mtoto ambaye na akili na kipaji cha tofauti na wengine wote. Kwa hiyo sasa nilipokuwa nipo darasa la kwanza, baada ya kufanya mtihani ule wa mwezi wa 6, Nikajikuta kati ya watoto 28 nimekuwa mtoto wa 26. 26, yani wa 26 nimeacha watu wawili nyuma yangu ndio wa mwisho. Lakini nikashangaa nimerudi nyumbani, mama akawa ananitia moyo kwamba hapana, bado naona kuna kitu ambacho ni kikubwa sana cha thamani katika maisha yako. Sasa nikawa simuelewi mama alipokuwa ananiambia hicho kitu. Kwa hiyo nikazidi kujitia moyo tu kana mfariji kama mzazi wangu, mama sawa, nitajitahidi. Ulipokuja mtihani mwezi wa 12, yani badala ya kuwa nzuri ikawa mbaya zaidi. Yaani sasa hiyo nikawa the last but one. Na hiyo kimsingi ni kama nilikuwa mwisho kwa sababu hiyo mwingine ni kama hakufanya mtihani. Kwa hiyo nikawa 27 kati ya watoto 28 darasani. Lakini bado mama akaendelea kunitia moyo. Akaniambia endelea, naamini bado kuna kitu ambacho kipo katika maisha yako na utakuja kufanikiwa. Sasa nikalichukua lile neno na hichi kitu nakisema, nadhani mke wangu na wadogo zangu wako hapa watakuwa wanasikia na wanaweza wakashuhudia hichi kitu. Wakati huo sikuwa muumini sana wa dini. Mamangu alikuwa ni Mkristo na alikuwa anaenda kanisani, lakini mimi binafsi kama mimi sikuwa mtu sana wa kwenda kanisani. Lakini baada ya ile tukio, mamangu akawa ananichukua akawa ananipeleka kwenye mkesha kanisani. Nakumbuka kuna wakati mmoja akanipeleka kwa mtumishi wa Mungu akawa ameniombea, na mama akamwambia muombee kusudio lake lije likatimie katika maisha yake. Na baada ya kuniombea, na kweli baada ya pale nikaanza kuimba kwaya nikiwa mdogo. Sasa darasa la pili, ule mtihani wa mwezi wa 6 nikasogea nikawa mtoto wa 10. Nikaenda mpaka baada ya kufika darasa la 3 nikawa mtoto wa kwanza, na tangia kipindi kile mpaka nakuja kumaliza elimu ya master's degree sijawahi kuwa mtoto wa pili katika somo lolote au katika curriculum yoyote. Kwa hiyo nikasema hili ni jambo kuu sana, lakini nikakumbuka kwamba kuna nadhiri ambayo nilimwekea Mungu wakati namaliza shule ya msingi. Nilifaulu nikaenda shule ya watoto wenye vipaji maalum wakati natoka darasa la 7 kwenda form 1. Na kuna nadhiri ambayo niliiweka mbele za Mungu kwamba haitakuja kutokea katika maisha yangu nikafanya cheating katika mtihani. Shika hicho kitu kwamba haitakuja kutokea katika maisha yangu nikafanya cheating, yani nikaibia katika mtihani. Sasa nikaendelea kutembea na hayo maandiko na yakawa yanisaidia form 1, form 2 mpaka form 4. Baadaye nikaja nikaenda chuo. Nilipokuwa chuo hapo DIT nikawa bado naendelea kuongoza hivi. Lakini nakumbuka kuna siku moja nikiwa chumbani kwangu wakanijia jamaa wawili. Wakaniambia Zoe, kwa sababu nilikuwa bright na wakati nilikuwa nawafundisha wenzangu, wakaniambia brother, bwana tunaomba utusaidie kitu fulani. Nikamwambia kitu gani? Kwa sababu uko peke yako chumbani. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo wakawa wameingia. Walipoingia wakaniambia funga mlango. Nikamwambia okay, nikafunga mlango. Sasa baada ya kufunga mlango, kwenye begi lao wakatoa karatasi mbili za maswali. Nikauliza haya maswali ya nini? Ni last paper nini? Wakasema bwana, kesho tuna mtihani wa communication skills. Na sisi kwa bahati unajua sisi ni watu wa kufight. Kwa hiyo tumefight, tumefanikiwa kuipata hii paper. Yaani kesho itakuja kama ilivyo hii. Kwa hiyo sasa wewe jukumu lako hebu tumezeshe tu. Yaani tumeze, sisi tukiingia kwenye mtihani kazi yetu sisi ni kuandika majibu tu. Sasa pale nikakumbuka nadhiri ambayo nilikuwa nimeiweka mbele za Mungu kwamba sitakuja kufanya cheating. Lakini ile karatasi ikawa imekuja mbele zangu, nikawaambia kabisa. Wakamwambia Zori, hii sio kwa ajili yako, hii hebu hii kama ni dhambi tuachie sisi. Kwa hiyo nikasema unajua kuna wakati mwingine kweli kama vile hata walipokuwa wanamsulubu Yesu, Pilato alipokuwa haoni hatia juu ya Yesu, akamwambia lakini sioni hatia, akasema hapana, kama huoni hatia, hebu hiyo hatia ije kwetu sisi na yaani hiyo damu hiyo juu yetu sisi na vizazi vyetu vyote. Kwa hiyo jamaa akaniambia kwa maneno hayo. Ni kama nikashawishika, nikawasaidia kufanya ule mtihani. Na mimi nikaondoka najua kabisa swali la kwanza jibu lake ni hili, swali la pili jibu lake ni hili, mpaka la mwisho. Nikaingia kwenye chumba cha mtihani kesho yake. Na kweli nafungua mtihani nikakuta exactly, yani ni kile kile kuanzia swali la kwanza mpaka la mwisho iko vile vile. Na hilo lilikuwa ni kati ya somo ambalo nilikuwa naongoza siku zote ya communication skills. Kwa hiyo nikaingia pale nikarelax, nikavuta miguu, nikaanza tu kuandika. Nilipomaliza nikakusanya karatasi yangu, nikaondoka. Sasa siku mwalimu anakuja kusoma matokeo ya lile somo, na siku zote nilikuwa naamini kwamba utakama hapo on the top, kwamba lazima jina la kwanza lazima litaibuka kwa la kwangu. Sasa nashangaa mwalimu akasema hebu ngoja huu mtihani nitaanzia mwisho kwenda mbele. Kwa hiyo akasoma mwisho, akaenda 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 mpaka akafika mtu wa 10, bado sijaliona jina langu. Akaenda akabakia mtu mmoja, nikaamini this itakuwa ni mimi obvious. Lakini nikashangaa akamtaja mtu mwingine. Alafu katika watu wote hajanitaja kabisa. Nikasema mwalimu, na maana sikufanya mtihani au sikukusanya. Baadaye akaniambia Zori, naomba usimame. Sasa baada ya kusimama akasema Zori, of all the people, how possible could you fail in this extent? Imekuwaje ukafeli katika kiwango kikubwa cha kiasi? Kwa sababu nimesahihisha karatasi yako zaidi ya mara tatu, siamini ulichoandika. Sasa baada ya pale akasema ni kweli nilikosea, Baada ya Morning Glory kama sikosei, nilisafiri kuelekea Kenya mimi na familia yangu. Tukawa tumeenda kwenye msiba na tukawa tumefika kule. Ikawa ni nchi ya wenzetu, na bahati mbaya nikawa nimeenda na gari yangu binafsi naendesha. Sasa kwenye gari nikawa na mzazi wangu, nikawa na ndugu zangu wengine, tuko kwenye gari tunaelekea kwenye msiba. Tukawa tumeshavuka mpaka sasa tuko upande wa Kenya. Sasa kwa bahati mbaya nikawa nimekamatwa na traffic police wa kule. Sasa waliponikamata wakaniambia, hebu naomba leseni yako, nikawapatia. Walipoangalia leseni wakaenda kwenye windscreen kule mbele kwenye kioo, wakaangalia wakakuta hiyo gari inakosa. Kwa hiyo wakaja wakaniambia, bwana mdogo, hebu shuka kwenye gari. Nikashuka. Akaniambia, hii nchi unajua kwamba sio Tanzania hapa? Nikamwambia ndio. Inakuwaje unaendesha gari haina insurance? Nikamwambia insurance ipo. Akasema insurance ya Tanzania haiapply Kenya. Kwa hiyo kuna mawili. Is either tukuandikie summons uende mahakamani au utupatie shilingi 5,000 za Kenya, alafu sisi tutakuacha utaendelea na safari zako. Sasa tena ikanirudisha kwenye ile ile kukumbuka kwamba nilichoweka nadhiri sitafanya hichi kitu. Nikamwambia bwana, kiukweli nilichoweka nadhiri sitafanya hichi kitu, kama ni kwenda mahakamani nipeleke. Akadhani ni utani, akaingia kwenye gari akaendesha akapeleka mahakamani. Ndugu zangu wote walikuwa kwenye gari walikuwa wananilaumu kwamba kwa nini usingempa hiyo hela, tunaona ni hela ndogo tu, tukaendelea na safari. Nikasema hapana, sitafanya hichi kitu. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kituo cha polisi, wakawa wamefungia gari, wakaniambia nitoe vitu vyangu vyote, alafu gari itabakia pale. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale, lakini mamangu na nani wakawa wanasikitika, sasa hivi tuko nchi ya ugenini na Jumatatu tunatakiwa turudi makazini, sasa tutafanyaje na tushakwamia hapa, hatuna ndugu, namba za simu hazipatikani, yani network haipo. Lakini nikasubiri, nikaingia pale na mimi nikamwomba, nikamwambia naomba kwenda washroom, nikaenda washroom. Baada ya hapo nikawa nimetoka kule. Sasa kama naenda kule, akanipatia karatasi ndio bishop, leo nikawa nimeamua nije nayo. Akatupatia karatasi ambayo alikuwa ameandika kwamba natakiwa kuripoti mahakamani, hii hapa. Kwamba natakiwa kuripoti mahakamani ili niweze kuhukumiwa juu ya lile, na obvious kwamba akasema itakuwa Jumatatu, na wakati ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo nikawa nimesema sawa, kama niandikia karatasi, nikawa nimeanza kuondoka. Sasa wakati naondoka nikiwa mlangoni pale, kwa bahati mbaya nikagongana na afisa mmoja sikujua. Sasa baada ya kugongana naye hivi, akashuka akasema, hivi kijana unanifahamu mimi? Nikamwambia hapana, sifahamu. Hivi nakuaje mimi nakuja wenzangu wote wanapisha njia hujapisha? Nikasema samahani afisa, sikufahamu na lakini sio nimekuona. Akasema una shida gani hapa? Nikawa nimemuelezea. Nani nimekuandikia? Nikamwambia. Akamwambia twende. Kwa hiyo akanipeleka kwa yule afisa ambaye alikuwa anaandika karatasi, akamwambia unamfahamu? Akasema hapana. Akasema kwa nini umemwandikia hichi kitu? Akasema nimemwandikia kwa sababu gari yake inakosa. Akasema unajua anatoka hapa? Akasema ndio, ameniambia